Yeah. Kwa hiyo upendo wa kweli ni kuhakikisha kwamba unakumbuka kwamba moja ya dhumuni kubwa la ndoa ni kuhakikisha unakuwa mlinzi wa mwenzi wako. Anapoanguka, anapojikwaa, unahakikisha kwamba upo tayari kuweza kumsaidia na sio kumdidimiza zaidi kama ambavyo ilitokea katika kitabu cha Mwanzo.
Hivyo uviangalii kwamba anazungumza vipi, anavaa vipi, mtalea vipi watoto, malezi yenu yatakuwaje, nyumba yenu itakuwaje, ukuhani wake wa nyumbani, ibada za familia atafanya. Yaani vigezo ni orodha ni ndefu, lakini kwa sababu umeweka upendo wako kwenye macho, kwamba kwenye muonekano wake, wewe unaenda tu na muonekano. Muonekano haudumishi ndoa.
Upendo wa kweli umekuwa nadra sana, na maana yake ni kwamba upendo wa uongo ndio umeshika hatamu yake. Na anasema kwamba upendo wa kweli haumfanyi mtu asiwe na akili na kipofu.
Yaani hauwezi ukasema mimi nilimtamani tu huyu mmoja ndio huyu huyu nimemtamani mmoja. No, kama una tamaa yako iko kwenye macho, utatamani watu wengi, wazinifu na mambo mengine. Kwa hiyo upendo ambao ni wa msisimko sio msafi. Sio msafi, hauwezi kuwa msafi kwa sababu upendo unaotokana na Mungu unakujia kwa mtu mmoja. Upendo ulio wa kweli una focus, unakuwa msafi, hauna makandokando. Lakini upendo ambao ni huu mwingine ambao sio unaotokana na Mungu, unarara, unahangaika hangaika upendo huku na huku huku na huku na huku.
Habari za wakati huu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, karibu tena siku nyingine nzuri ya leo na kualika tunapoendelea na mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya Family Talk. Na kipindi kilichopita tuliangazia umuhimu wa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu kwa kila mmoja wa wanandoa kabla hawajaingia katika kiapo cha ndoa cha maisha. Na siku ya leo tutakwenda kuangalia baadhi ya mambo ambayo huwa yanatokea kama madhara ya kutokuwa na uhusiano mzuri na Mungu kwa kila mmoja wetu. Na wakati fulani mambo haya huwa yanaonekana kama ni upendo, lakini mara nyingi huwa sio upendo wa kweli ambao unazungumzwa kwenye neno la Mungu. Na kabla hatujaanza somo letu la siku ya leo, nipende kumkaribisha Maidia aweze kutupatia ombi. Karibu.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru Baba kwa mibaraka yako, asante kwa ulinzi wako na upendo wako katika maisha yetu. Asante kwa kafara ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Tunakuja miguuni pako Baba, tunaomba tunapokwenda kujifunza neno juu ya upendo ambaye wewe ndio upendo wa kweli. Tunakusihi utufundishe kwa Roho wako Mtakatifu tuweze kuelewa na kuweza kubadilika pale ambapo tunapaswa kubadilika. Hivyo tunaviomba kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Jambo la kwanza ambalo takwenda kuliangalia katika somo letu hili la siku ya leo ni kile ambacho Adamu alifanya kwenye Mwanzo 3:6. Hawa alidanganywa na nyoka akaanguka, na Adamu akiwa na akili zake timamu, badala ya kumuombea Hawa kwa Mungu msamaha, anaamua kujiunga naye katika anguko. Kwa hiyo Adamu anaamua kujiunga na Hawa katika anguko, wakati tulijifunza katika kitabu cha Mhubiri sura ya 4 kwamba mmoja akianguka mwingine atamuinua mwenzake. Na hii inaweza ikaonekana kwamba ni upendo, kwamba Adamu alikuwa na upendo wa kweli kwa Hawa, lakini kwa vipimo vya neno la Mungu Adamu alishindwa kuwa na upendo wa kweli kwa Hawa. Adamu alipaswa kutambua kwamba upendo wa kweli unajumuisha kuinuana na sio kudidimizana. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo mara nyingi huwa yanatukuta pale ambapo tunashindwa kumtanguliza Mungu kuanzia kwenye uchumba hadi kwenye ndoa ni mambo kama haya. Unazama katika kile kinachoitwa upendo, lakini kumbe sio ule msafi utokao kwa Mungu, na badala ya kuwa mtu wa kumuinua mwenzako anapoanguka, unakuwa mtu wa kumdidimiza zaidi. Ndiposa utaona kuna baadhi ya wanandoa, baba akisema tunanunua shamba, mke anasema sawa, hata kama anaona kabisa tukinunua shamba Itatupelekea labda kulala njaa, itatupelekea labda kuhangaika kupata ada labda ya kupeleka watoto shule, itatupelekea labda kupata shida labda ya pesa labda ya pango kama amepanga, lakini anaamua kukubali. Mwingine unakuta mama anasema bwana, leo tufunge, sawa, ijapokuwa labda anajua kabisa nikifunga leo nina hiki na hiki kinachonipasa kukifanya kinaweza kikaniletea shida. Kwa hiyo wanandoa ambao wanaishi maisha ya mmoja akianguka wanaanguka wote, inaweza ikaonekana kwamba ni upendo wa kweli, lakini sio. Na hii inaonyesha jinsi ambavyo tunamuhitaji Mungu sana kila mmoja wetu ili kuweza kusaidiana pale ambapo inahitajika. Tunaona dunia yote hii imeingia katika taabu na shida kwa sababu Adam alikubali kufungulia mlango ambao mkewe alianza kuufungua. Kwa hiyo badala ya kutafuta namna ya kuufunga kabla shetani hajapata nguvu yote ya kuweza kushika huu ulimwengu, yeye akaamua kumfungulia kabisa, huku akiwa anajua kabisa kwamba anachokifanya sio sawa. Kwa hiyo hili ni jambo moja ambalo linaweza likawa matokeo ya sisi kutokumtanguliza Mungu au kutokumwamini Mungu katika kila hatua ya maisha yetu. Yeah.
Yeah, so kwa kuongezea ni kujua kwamba kwa sababu tupo katika dunia yenye pambano kati ya wema na uovu, tujue muda wowote shetani anaweza kumjaribu mwenzi. Kwa hiyo kile chochote ambacho mwenzi anakuambia unapaswa kukumbuka kwanza neno la Mungu linasemaje. Kwa sababu nafikiri Adamu pia, yaani kuna kule kunafika saa unamwamini mtu kama na yeye ni Mkristo hata na hivyo. Yaani kuna saa ingine unakuwa hata ufikiria akikwambia kitu kama hao leo kwa natoa mifano kwamba anasema sawa, hiki anasema sawa, sawa. Yaani ni kwa sababu yaani ameweka imani kubwa sana kwamba yule mtu kana kwamba hakosei. Lakini ikitokea kwamba tunaweka limit kwenye akili zetu kwamba huyu mwenzi wangu na yeye anaweza kujaribiwa muda wowote na mwovu, tunapaswa kuwa tunapima kwa neno. Akikushauri hiki, unatafakari kwanza kabla hujasema sawa, unarejelea kwanza Mungu anasemaje. Kwa sababu hata kwa mfano hii habari ya baba kwenda ibadani, mwenzi mmoja anaweza kumwambia mimi nakwambia my dear one, usiende kanisani. Wewe hata kwa vile unaniamini tu, yani hata utafuti kuelewa kwamba hivi Mungu ameagiza nini na nini, yani ile kurejelea kwamba Mungu ananitaka nini, anatuagiza nini na nini na nini, unasema sawa. Yani kwa sababu umeweka imani kwangu, kwa sababu umeweka imani kwangu. So hatupaswi kuweka imani kwa mwenzi, tunapaswa kuweka imani kwa Mungu na tunakuwa makini na wenzetu. Sio kwamba kuwahisi kama ni wadhambi sana au ni waovu, lakini ni kwa ajili ya wote kuwa salama, kwamba kama Adamu angerejelea sana yale maneno ya Mungu na akashikilia imani, naamini asingekubali kula lile tunda, kwa sababu tunda ni nini? Siku zote ameishi. Kumbuka Adamu ameishi kwenye bustani muda mrefu kuliko Hawa, lakini yeye ameishi na ameishi vizuri na kwa amani, hamna kitu chochote kilichoharibika. Unaona? So na shetani alishindwa kumfikia Adamu moja kwa moja, ndio maana akamtumia Hawa. Kwa hiyo Adamu angeshikilia ile imani yake ya toka mwanzo mpaka kipindi hicho angeweza kusimama, lakini kwa sababu alikuwa ameshaweka upendo, ameshaweka kama anamwamini sana Hawa, yaani hakurejelea tena kwa kina yale maneno ya Mungu ili kujua kabisa, ili aseme hapana na hapana ambayo imedhamiriwa. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba yani ile tunapokuwa tunaendelea kusimama kwa udhabiti mbele za Mungu, tunakuwa hata mwenzi wetu anapokuwa ameanguka tunaona, yaani you can spot kwamba unakiona kile kitu kwa uwazi kabisa kama mwenzi wangu hayuko sawa, hichi kitu anachokifanya ni uovu, unaona bayana mbele zako. Kwa nini? Kwa sababu tunarudi kwenye ile sehemu kwamba uhusiano wako na Mungu upo vizuri, lakini pia unatafakari, haujamwamini 100% kwamba eti huyu mtu hakosei. Unaamini kwamba anaweza akakosea muda wowote. Kwa hiyo ile unapokuwa unafanya marejeleo ya majaribio, kuna majaribu mengi ambayo sana mtayashinda kwa pamoja, ndio pale pa kuinuana. Kuinuana inamaanisha kwamba kila mtu yuko makini muda wote, lakini huwezi ukamuinua mtu ambaye wewe hauko makini. Yaani utaniinuaje sasa? Kwa sababu usipokuwa makini, kwanza hujui kama nimeanguka. Huwezi kujua, utajuaje sasa? Lakini kama uko makini, unajua mwenzi wangu ameanguka na natakiwa kufanya nini, au mwenzi wangu anaelekea kuanguka, natakiwa kumshauri nini, natakiwa kumuombea nini, natakiwa nimsii nini, unaona, natakiwa nimkumbushe nini, unaona. Kwa hiyo hiyo ni wajibu ambao tunawekewa kama wenzi kwamba mmoja mwenzi anapoanguka tusianguke wote. Tunatakiwa tuweke umakini katika mahusiano yetu.
Amina.
Yeah, kwa hiyo kama unataka kusafiri na mwenzi wako katika kila hatua ya maisha, unapaswa kuhakikisha unasafiri naye kwenda mbinguni, sio kwenda motoni. Yaani msije mkafanana kiasi kwamba kama ni motoni tunakwenda.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo upendo wa kweli ni kuhakikisha kwamba unakumbuka kwamba moja ya dhumuni kubwa la ndoa ni kuhakikisha unakuwa mlinzi wa mwenzi wako. Anapoanguka, anapojikwaa, unahakikisha kwamba upo tayari kuweza kumsaidia na sio kumdidimiza zaidi kama ambavyo ilitokea katika kitabu cha Mwanzo. Lakini lipo jambo lingine pia ambalo huwa linaonekana kama ni upendo, lakini ni jambo ambalo sio upendo kabisa. Huwa tunaona kwenye ndoa nyingi watu wakiwa wachumba na wakiwa katika miaka yao ya mwanzoni mwanzoni ya ndoa wanakuwa karibu sana, inaonekana kama wanapendana sana, inaonekana kama wanajaliana sana, lakini baada ya muda fulani hili jambo linaondoka. Unaona? Na ukiangalia vizuri ni kwamba watu tumeshindwa kutambua tofauti kati ya upendo wa kweli na msisimko. Kwa hiyo kuna ile mtu anamuona mtu anavutiwa naye, alafu anasisimuka, alafu anafikiri kwamba amempenda. Kwa hiyo ile kuchanganya kati ya upendo wa kweli na huu msisimuko ambao huwa tunaupata pia imekuwa ni changamoto ambayo inapelekewa na sisi kutokuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Maana mara nyingi Mungu anatufunulia kwamba labda huyu hakufai, labda huyu hauwezi ukasafiri naye na mkawa salama, lakini kwa sababu umekwisha kusisimka, umeamua kufunga fahamu zako kwa ule msisimko tunaochukulia kama upendo. Na ndo tunaona sasa hivi kuna watu wengi ambao wako kwenye ndoa zao labda miaka 10, labda miaka 20, mke hawezi tena akakaa na mume wake hata kanisani, hawezi akamsindikiza hata kwenda sokoni, hawezi hata akajadiliana naye kitu kwa utaratibu mzuri. Ni kwa sababu ule msisimuko ambao wengi huwa wanafikiria kwamba ni upendo umekwisha kufa sasa. Kwa hiyo sasa mtu amekwisha kurudi katika hali yake halisi. Kwa hiyo moja pia ya mambo mengine ambayo huwa yanaleta shida kwa sisi kutokuwa na uhusiano mzuri na Mungu ni hili swala la kuchanganya msisimko na upendo wa kweli.
Yeah, so ni ukweli kama ulivyosema, na tunapaswa kujua kwamba upendo wa kweli haupo machoni, msisimko upo machoni, kwa sababu ninavyokuona sema ni mrefu, yaani hapo mimi nimeshamaliza, yaani siangalii kitu kingine kwamba anamcha Mungu, kama masomo mengine ambayo tumewahi kuyajadili hapo kabla. Je, anamcha Mungu? Je, atakushauri vipi? Atakusikiliza? Sio mkali sana ambaye atakuwa anafanya vitu ambavyo yani akikusemesha mwenyewe unaanza kutetemeka. Yani hivyo uviangalii kwamba anazungumza vipi, anavaa vipi, mtalea vipi watoto, malezi yenu yatakuwaje, nyumba yenu itakuwaje, ukuhani wake wa nyumbani, ibada za familia atafanya. Yani vigezo ni orodha ni ndefu, lakini kwa sababu umeweka upendo wako kwenye macho, kwamba kwenye muonekano wake, wewe unaenda tu na muonekano. Muonekano haudumishi ndoa hata siku moja. Tukirudi kwa upande wa wanaume, muonekano wa mwanamke unaweza ukakuvutia sana, ukaona kwamba ana umbo zuri, anakupendeza, ukaona kwamba ana rangi nzuri ya ngozi, anakupendeza. Anaweza akashika ujauzito akabadilika rangi, ukachukia, yaani ukamchukia hata ukatamani kuhama nyumba, yaani unataka hata uvunje hiyo ndoa. Anaweza akajifungua mtoto wa kwanza, shepu ikabadilika kabisa, yaani ukimwangalia na ukiangalia jinsi ambavyo ulikuwa unakutana naye unashindwa kurelate, unajiuliza hivi ni huyu mtu mmoja au ni watu wawili tofauti? Upendo kama ule ulikuwa ni msisimko, unapotea, yaani unazimwa kabisa na kile kitu, yaani unakuwa kama ndio umegutuka kutoka kwenye usingizi, he, huyu ndio yule mwenyewe. Lakini kama ni upendo wa kweli ambao umekita mizizi yake, kwa sababu shina la upendo wote ni Mungu, na kama upendo wako dhidi ya mwenzi umetokana na Mungu, umejikita mizizi yake kwa Mungu, haupotei kwa kubadilika kwa mtu, kwa kubadilika umbo lake, kubadilika rangi yake, kubadilika chochote, kwa sababu Mungu ni upendo na ni upendo wakati wote. Lakini kama uko tofauti, lazima madhara yataonekana baadaye, baada ya muda.
Amina. Ya, na kama ulivyozungumza tunaambiwa hata kwenye hiki kitabu hapa cha Adventist Home kwa habari ya upendo. Tasoma kutoka kwenye Adventist Home ukurasa wa 50, nasemaje?
Upendo ni zawadi ya thamani ambayo tunapokea kutoka kwa Yesu. Upendo safi na mtakatifu sio hisia, bali kanuni. Wale wanaochochewa na upendo wa kweli si watu wasio na akili wala vipofu. Kuna upendo kidogo sana, ule ulio halisi, wa kweli, wa kujitoa na ulio safi. Hazina hii ya thamani ni nadra sana. Tamaa huitwa upendo. Upendo wa kweli ni kanuni ya juu na takatifu, tofauti kabisa katika tabia na upendo ule unaoamshwa na msukumo na ambao hufa ghafla unapojaribiwa vikali.
Amina.
Amin.
Kwa moja, upendo ni zawadi tena ya thamani na inayotoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa hiyo ikiwa tunatamani kuwa na upendo, cha kwanza tunapaswa kujua ni kitu ambacho hatuna, ni kitu ambacho tunapewa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kuwa na mahusiano na Mungu ni jambo la kwanza, ni hatua ya kwanza kwa kutengeneza upendo ndani yetu. Na tunaambiwa hapa kwamba upendo wa kweli umekuwa nadra sana, na maana yake ni kwamba upendo wa uongo ndio umeshika hatamu yake. Na anasema kwamba upendo wa kweli haumfanyi mtu asiwe na akili na kipofu. Ya, kama ambavyo tumezungumza hapa, mtu unamwangalia haombi kanisani, sio mambo yake. Kulea watoto, labda kujalijali watoto sio mambo yake. Alafu huyo mtu unataka ukatengeneze naye familia, tena familia ya kidini. Unaona? Ya, wakati fulani unaweza ukawa unaona au unaonyeshwa, lakini kwa sababu hauna upendo wa kweli ambao ni zawadi kutoka kwa Mungu, unakuwa kipofu. Na baadaye anasema baada ya kujaribia upendo huo hufa ghafla.
Ufa kabisa.
Unaona? Kwa hiyo unapokuja ugundua watoto tabia zao mbovu, mahusiano yenu hayaeleweki, unashindwa tena kuendelea na hiyo ndoa. Ndio tunaona sasa talaka zimekuwa nyingi, na wengine hawatalakiani, lakini wanaishi tu, lakini tayari mahusiano yao yashaga kufa, hawaongei, hawajadiliani, hawafanyi kitu chochote kwa sababu ya kushindwa kutofautisha kati ya upendo wa kweli na msisimko. Yeah. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na Mungu kwanza, ili Mungu atufumbue macho tuweze kuona na tuwe na akili. Yaani kila hatua tusije tukapiga hatua yoyote tukiwa hatuoni. Ehe, kwa kila hatua ambayo tunapiga ili tuweze kuona lazima tuwe na ule upendo wa kweli. Tunapaswa kujua kwamba ndoa ni zaidi tu ya kuvutiana, kwamba umenivutia, nimekuvutia hivyo. Ni zaidi ya hapo. Kuna mambo mengi sana ambayo yanajumuishwa kwenye ndoa ambayo yanahitaji kanuni, kama ambavyo inazungumzwa, upendo wa kweli sio hisia, ni kanuni ambayo yanahitaji kanuni, na hiyo kanuni hatuna ndani yetu. Ni Kristo ndiye anayeipanda mioyoni mwetu. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tuna upendo utokao kwa Mungu kwanza, kabla hatuja kwenda kuungana na binti au kijana ili kuweza kutengeneza familia.
Ya, kama tulivyojifunza hapo, kuna mstari unaosema kwamba upendo wa kweli ni halisi, ni wa kweli, wa kujitoa na ulio safi. Upendo wa kweli ni hii Adventist Home inasema kwamba upendo wa kweli hauna harara, yaani haulipuki kama moto, yani kama moto wa ghafla. Hapana, una utulivu. Upendo wa kweli unatulia na kutafakari mambo. Yaani upendo wa kweli hauna kama ule msisimko, yani mbona hey, amekuja nimemuona hivi, yani unakuwa na mhemko, yani unakuwa utulii. Hapana. Yaani upendo umetulia kwa sababu unajua sasa upendo huu umetokana na Mungu, upendo unatakiwa kuvumilia, upendo unatakiwa kufanya haya na haya. So upendo Unatakiwa pia uwepo na kujitoa. Siwezi nikasema eti mimi nakupenda wewe alafu yani hamna chochote ninachojitoa, kama kwa sababu katika upendo kuna jambo tu lazima, yani kuna jambo au mambo kadha wa kadha ambayo mmoja anapaswa kujitoa kwa ajili ya mwingine. Inawezekana ukajitoa hata kutokulala kwa sababu ya mwenzi wako, kwa sababu ya mambo fulani fulani. Ikifika wakati, kuna wakati kwenye malezi hapo unaona hey, hapa inabidi mimi nijitoe kutokulala ili mwenzangu yeye aweze kulala. Kama una msisimko huwezi kufanya hivyo. Ndio unasikia baba anamwambia mama, nenda kambembelezee mtoto sebuleni. Huyo mtu anampenda. Kwa sababu kumbuka, mama ameshinda na mtoto mchana, anamsumbua mchana kutwa. Usiku tena mtoto anakesha na mama anakesha naye mpaka mama anasinzia na mtoto anambembeleza. Baba anadhubutu kulala. Upendo hauwezi kulala, na wakati upendo unatakiwa kujitoa. Upendo utajitoa kwa ajili ya mwingine na yeye aweze kufurahia maisha kwa namna fulani. Yaani hauwezi ukasema mimi nilimtamani tu huyu mmoja ndio huyu huyu nimemtamani mmoja. No, kama una tamaa yako ipo kwenye macho, utatamani watu wengi na uzinifu na mambo mengine. Kwa hiyo upendo ambao ni wa msisimko sio msafi. Sio msafi, hauwezi kuwa msafi kwa sababu upendo unaotokana na Mungu unatulia kwa mtu mmoja. Upendo ulio wa kweli una focus na unakuwa msafi, hauna makando kando. Lakini upendo ambao ni huu mwingine ambao sio unaotokana na Mungu, unarara unahangaika hangaika upendo huku na huku huku na huku na huku, mara hisia zipo kwa huyu leo, mara zipo huku zipo huku. Huo upendo sio msafi. Lakini pia usiniconfuse. Lakini hapa anasema kwamba tamaa huitwa upendo. Anaposema tamaa huitwa upendo, watu wanasema kwamba mimi yule nampenda, lakini amemtamani jinsi alivyo. Kama unajua kabisa kwamba mtu ule upendo unatakiwa, nilikuwa natamani kuongeza pia kwamba unatakiwa uwe na upendo wa kipekee kwa mwenzi au kwa yule mtu ambaye unategemea kwenda kuoana naye, kiasi kwamba ukijua kuna kitu ambacho Mungu amekujulisha kwamba huyu hata kufaa, uweze kumwacha kwa sababu unampenda. Mungu amekuambia huyu na wewe hamtafika mbali, kwa sababu unampenda na unatamani afike mbali, na huko mbali atafika na mtu mwingine, uweze kumwacha. Huo ndio upendo wa kweli. Lakini upendo wa tamaa utasema mimi simwachi, simwachi. Kwa sababu gani? Upo kwenye tamaa, na zile tamaa ukishazitimiza unamuona sio kitu tena, ile thamani yake inaondoka yote, na thamani yani mnakuwa sasa ndio ile mnaishi ushahidi, kwa sababu ulikuwa unatamani yule mdada alivyo, yule kaka alivyo. Baada ya muda mfupi ile Adventist Home inasema when the novelty is over, the novelty of the marriage is over, ule upya upya wa ndoa sasa pale ndio mmejuana. Ile mule muda ukishapita, kile kipindi kikishapita, unaanza kuona huyu ni wa kawaida sana. Kwanza ndo unaweza ukaanza hata kuchagua mtu mwingine, na upo ndani ya ndoa, kumbuka. Kwa hiyo upendo wa msisimko unapaswa kupingwa kama ugonjwa.
Yeah, Mungu akubariki Media kwa huo mchango mzuri, na ni vizuri kuhakikisha kwamba tunakuwa na upendo wa kweli kama ulivyozungumzia, tamaa sio upendo.
Amen.
Ukimtamani huyu haitaishia hapo hapo. Ukishakuwa karibu naye utamzoea, atachakaa, utaanza kutamani mtu mwingine. Na ndo tunaona uzinzi umekuwa mwingi sana, especially kwa wanandoa. Yaani kuna wanandoa ambao wanazini sana kuliko hata kabla hawajaoa, kwa sababu ya kukosa upendo wa kweli na kuwa na tamaa sana. Ya, kwa hiyo tunakwenda kusoma katika kitabu cha Waraka wa Korintho sura ya 13 fungu la 4 hadi la 8 kuona vile ambavyo upendo unafanana vipi. Ya.
Anasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote.
Amina. Kwa hiyo kwenye haya yaliyoorodheshwa hapa ukiyasoma tu unagundua kwamba upendo sio hisia kabisa. Yeah, kwamba upendo haukosi kuwa na adabu.
Kwa hiyo ukiona wakati wowote unakosa kuwa na adabu na heshima kwa mwenzi wako ni kwa sababu hauna upendo. Na kuwa na heshima na adabu wakati wote sio swala la hisia. Uwe unajisikia vizuri, uwe haujisikii vizuri, lazima uwe na adabu. Lakini pia lazima uwe mvumilivu. Na uvumilivu haupimwi pale ambapo hakuna kitu cha kuvumilia.
Mm.
Uvumilivu unapimwa pale ambapo vitu vinaonekana kuwa vizito, vitu vigumu. Na ukitaka kutambua kwamba hauna upendo wa kweli, na ndivyo ambavyo ndoa nyingi zinakuwa, pale ambapo mambo yanabadilika tu kidogo. Wakati fulani ni jambo la kijinga sana, kama labda mtu amejifungua amenenepa sana, au labda amejifungua mwili wake umepungua, mtu anaamua mimi siwezi nikakaa naye tena. Unaona? Ehe. Anasema pia upendo hautafuti mambo yake, kwamba my dear, kwa nini hujanifanyia hivi? My dear, mbona hujafanya hiki? My dear, wewe mbona siku hizi haunifanyii hiki? Mbona haufanyi hiki? Upendo hautafuti mambo yake. Ukiona upendo wako ni kila wakati unatafuta mimi, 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 huo ni ubinafsi na hukupaswa kuwa kwenye ndoa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ulipaswa kuwa huko mwenyewe, kwa sababu haufai kuwa na mtu mwingine. Unaona? Lakini pia anasema upendo hauhesabu mabaya wala hauoni uchungu. Jana ulifanya hiki, juzi. Kuna watu wanakumbuka hadi mambo ya miaka 5 iliyopita. Au mambo
Wengine wanaandika.
unakuta wengine hadi wana watoto kabisa washaolewa, lakini anakumbuka jambo ambalo alitendewa kabla hata mtoto wao wa kwanza hajazaliwa.
Mm-hmm.
Unaona? Upendo hauhesabu mabaya. Kama ambavyo tu Mungu alivyo. Tunamtenda dhambi, tunaomba msamaha, anatusamehe na anafuta. Kwa hiyo tukimtenda dhambi baada ya dakika 5, ile ambayo tumemtenda iliyopita ambayo tumeshaitubu, hiyo haihesabu tena. Hasemi aha, umenitenda tena, sasa kuna ile nyingine na ile nyingine nazileta. Anafuta na anaziondoa, anazisahau kabisa. Unaona?
Yeah. So kwa kuongezea hapo ni kwamba upendo wa kweli unaotakiwa kuwa baina ya wenzi ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu.
Yeah. Amina.
Ndio huo hasa, kwa sababu hizi sifa zote hizi hakuna tabia hata moja ambayo Mungu hapo hana. Na Mungu yeye hatuagizi kuwa na tabia yoyote ambayo yeye hana. Kwa hiyo anapokuambia kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, ni kwa sababu yeye tayari ameshatupenda tunavyostahili. Kwa hiyo hapa anaposema kwamba upendo unavumilia, upendo wa Mungu umetuvumilia mambo mangapi? Kwa sababu unajua unavumilia. Mimi nimetoka kutenda dhambi kama ambavyo ulikuwa unasema mfano hapa. Nimetoka kutenda dhambi sasa hivi, dakika 2 zilizopita, nikatubu, nikatulia, nikarudia tena lile lile kosa, hata sijabadilisha. Kumbuka hapo sijabadilisha, makosa yako mengi, na ni lile lile ambalo nimelitubia na kutubu kwamba nimejicommit sirudii tena, na nimerudia, na Mungu anaendelea kukupenda na anakusamehe na anatumaini kwamba ipo siku utabadilika. Ndivyo inavyopaswa kuwa kwa wenzi, kwamba mwenzako amekosea, amekuomba msamaha, hajakuomba unamtangazia msamaha. Kwa sababu kuna ile kwamba mtu anasema mimi amenikosea, hajaniomba msamaha, mimi simsamehe kwanza, na unatengana naye kihisia. Msamehe wewe, kwani ukimtangazia msamaha kuna shida gani? Mimi mume wangu umenikosea 1 na 2 na 3, nimekusamehe, tuendelee na amani. Tumuombe Mungu atusaidie, tunaomba msamaha.
Yeah.
Upendo ndio uvumilivu wake. Upendo unavumilia kwamba ijapokuwa umenikosea sasa hivi, jana ulikosea kitu hicho tukaongea, ukaniambia my dear sirudi tena. Juzi nikakwambia my dear umekosea kitu hiki, ukanicommit kwamba sirudi tena, na leo ukafanya mara 5, mara 6, mara 7. Navumilia kwa sababu ninatumaini ipo siku, kutokana na upendo wa Mungu wa kweli unafanya kazi ndani yako, ipo siku uovu utauacha.
Yeah, lakini yeah.
Hiyo ndio upendo, kuvumilia. Lakini upendo, anasema sifa nyingine ya upendo ambao tumesema hapa ni kwamba upendo hautakabari, lakini amesema kwamba upendo hauhusudu. Kama kweli mtu unampenda, anapofanikiwa ndio hapo unakuja kusema kwamba upendo unafurahi pamoja na kweli, kwamba mwenzi wangu, sio yule mwenzi wako umeshirikiana naye katika mambo yake, labda alikuwa anatafuta kazi au kuna biashara yake alikuwa anafanya, biashara yake sasa imeanza kwenda vizuri, unaanza kuwa tena na kijicho wewe tena ambaye ni mwenzi wake. Upendo hauna sifa hiyo, kwa sababu una upendo wa kweli, unafurahi kweli kwa dhati kutoka moyoni kwamba Yule ambaye nilikuwa nashirikiana naye, Mungu ametubariki, kina hiki kinakwenda vizuri. Hiyo ni sifa pia ya upendo. Upendo hauna sifa ile ya kwamba unapendana na mtu akiwa na hali duni. Mnapendana afu akija kuanza kusimama, kuanza kufanikiwa katika mambo yake, unaanza tena kuchukia, kwa nini anachukia na nini? Yaani ile ulikuwa, ule sio upendo, ule ni unafiki, ulikuwa unamnafikia. Lakini tunaambiwa kwamba upendo unastahimili yote, haijalishi dhoruba gani itawakuta, jaribu lolote litakalokuja katika familia yenu, upendo kutoka kwa Mungu baina yenu utastahimili mambo yote, kutoka kwa mwovu, kutoka kwa wazazi, kutoka kwa ndugu, marafiki, uchumi, hali zote, upendo wa kweli utastahimili. Na upendo wa kweli unatumaini yote, kwamba upendo wa kweli unatumaini ijapokuwa tuko katika hii hali ngumu, ipo siku Mungu atatusaidia, ipo siku Mungu atatutoa katika hii hali ngumu. Lakini upendo ambao ni ule wa msisimko kama tulivyokuwa tunazungumza hapo kabla, hauna matumaini. Unaona huyu ameshaugua ugonjwa wake, atalala kitandani siku zote, unamwacha. Upendo unaona kama huyu ameshaanguka kiuchumi, hata nifaa tena, sitakuwa na maisha tena ya starehe, unaachana naye. Hapana, upendo wa kweli unatumaini yote, ijapokuwa tunapita katika kipindi hiki, Mungu ipo siku atatushika mkono.
Yeah, lakini pia tunaambiwa kwamba upendo wa kweli haufurahii udhalimu. Sio kwa sababu mtu unampenda basi unapetipeti yale mambo ya kijinga ambayo anayafanya. Lazima mtu atambue kwamba kuna jambo ambalo halitakiwi kufanyika na kuna jambo ambalo linatakiwa kufanyika. Ndio hiki tulichokizungumza pale juu kwamba kuinuana. Mtu asije akafanya jambo la kijinga ambalo litakudhalilisha au litadhalilisha familia, alafu ukawa unachekacheka naye. Maana kuna wengine wao wanafikiria kuwa na upendo basi ni kulea hata yale mambo ambayo yalipaswa yakemewe na kutolewa kabisa katika maisha. Kwa hiyo ni moja ya jambo la msingi sana, ikiwa una upendo wa kweli hautachekacheka na udhalimu, iwe ni wa kwako mwenyewe au ni wa mwenzi wako.
Ya, lakini
Kwa hiyo kile kitu ambacho unapaswa kukirekebisha lazima uhakikishe unakirekebisha kwa njia zinazotakiwa. Yeah.
so kwa hapo ni kwamba unapokuwa na upendo wa kweli una uwezo wa kumtamkia mwenzako kwamba ametenda uovu.
Yeah.
Ndio kutokuwa na upendo hauna udhalimu, haufurahii udhalimu, kwamba udhalimu tuchukulie kama labda ndio, yani haufurahii uovu au haufurahii dhambi, kwamba ikitokea kwamba kuna jambo lolote ni baya, unamwambia my dear, umesema uongo, haupaswi kusema uongo. Sio kwa sababu eti nakupenda naona bwana aliteleza tu, hata na hivyo bwana inaweza isijitokeze tena. Natakiwa nikuambie na ujue kwamba ndio mimi ninakupenda, hicho unakifahamu, lakini umekosea kitu fulani, haupaswi kukitenda, kwa sababu kitendo ulichokifanya kina madhara haya na haya na kinaweza kikatupelekea hiki na hiki na hiki. Hiyo ni upendo wa kweli ambao unakuwa unadhihirishwa, kwa sababu pia upendo wa kweli kama tulivyojifunza pale juu ni kwamba kule kuinuana ni uwezo pia wa kuweza kumwambia safari yako my dear, safari yako kwenda mbinguni inasuasua, inasuasua, unapaswa uchukue hatua moja na mbili na tatu. Lakini ukisema kwamba mimi nakunyamazia, sikupendi, manake kama unakuwa unapotea alafu mimi nanyamaza, huo upendo unafurahia udhalimu. Lakini inapaswa kuwa upendo usifurahie udhalimu, upendo ukemee kila baya ambalo mwenzi analifanya kwa upendo.
Amina.
Unaona unavyokemea, inabidi ukemee kwa upendo.
Tutakwenda kuhitimisha na fungu la 13 la waraka wa kwanza wa Korintho 13. Linasema, basi sasa inadumu imani, tumaini na upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Kwa hiyo Mungu anachosema ni kwamba moja ya vitu ambavyo havi expire, havifiki ukomo wake, vinadumu wakati wote ni upendo. Kwa hiyo ni aidha una upendo au hauna upendo. Ukiona umeanza kukosa uvumilivu, umeanza kukosa sijui subira, kwa sababu yoyote ile, changamoto sio mwenzi wako, changamoto ni wewe hauna upendo.
Hauna upendo.
Mungu anasema vitu vitatu vinadumu: imani, upendo na tumaini. Na katika hayo lililo kuu.
Ni upendo.
Kwa hiyo ukiwa na upendo una imani, ukiwa na upendo utatumaini. Yeah. Kwa hiyo tunapaswa kumwomba Mungu upendo wetu usiwe nguvu ya soda.
Kuhudumisha upendo ni tutakapodumisha upendo na Mungu, tunapoendelea kujifunza kila wakati kutoka kwa Mungu na tabia yake ya upendo anaidhihirisha vipi kwa wanadamu, ndio tutaendelea pia kudhihirisha upendo wa kweli kwa wenzi wetu. Lakini kama tutakoma kujifunza kutoka kwenye chanzo cha upendo, hakuna namna. Itafika wakati yale maarifa tuliokuwa nayo tutayaacha, yani yatakosa nguvu katika akili zetu, tutaachana nayo, alafu tunaanza sasa kuhesabu sasa mabaya. Moja na unaanza kuhesabu mwezi uliopita, mwaka jana ulifanya, mwaka juzi ulifanya hivi. Lakini kama tunakuwa kila siku tunajifunza kutoka katika chemchemi ya upendo ambao ni Mungu, kila siku tutazidi kuboresha ule upendo wetu kwa wenzi wetu, kwa sababu tunazidi kuona jinsi, kwa mfano kama zile sifa tulizokuwa tunazisoma hapa, tunazidi kuona jinsi ambavyo Mungu anatuvumilia. Kila siku unazidi kuona hiki kitu fulani kinaniangusha, Mungu anazidi kunivumilia. Na hizi sifa zingine zote ambazo ziko hapa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Kwa hiyo mimi nina kusii my dear, ninamsii na ndugu msikilizaji kwamba wote kwa pamoja tuchovye katika chemchemi ya upendo kila siku ili kwa ajili ya kuwapenda wenzi wetu kila siku. Amen.
Amina. Mpaka hapo hatuna la ziada kwa siku ya leo. Kwa hiyo ikiwa unatamani kuendelea kumuona mume wako au mke wako mzuri au ni handsome wakati wote, lazima uwe na upendo unaotoka kwa Mungu. Usipokuwa na upendo utokao kwa Mungu, hata kama ukioa mwanamke mrembo namna gani, hata ukiolewa na mwanaume mtanashati namna gani, bado hautaweza kuishi naye. Kwa sababu pasipokuwa na upendo kutokao kwa Mungu, uzuri, utanashati, vyote vinapotea kwa haraka sana, na Mungu anatusihi tuweze kuchota katika chemchemi yake ya upendo ambao utatuwezesha kuishi kwa pamoja na kwa kupendana maisha yetu yote kama walivyokuwa wazee wa zamani, kina Ibrahim, kina Isaka, kina Yakobo, kina Musa na wengine wengi ambao pamoja na changamoto walizokuwa nazo katika ndoa zao, lakini bado hawakutengana, hawakuchukiana, hawakugombana, waliendelea kuvumiliana mpaka mwisho. Kwa hiyo takwenda kufunga kwa ombi na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa somo zuri ambalo umetufundisha siku ya leo. Tusaidie tukaweza kuzingatia mahusiano yetu pamoja nawe kila wakati, ili upendo ule ambao unaotoka kwako ukaweze kuwa sehemu yetu wakati wote, na familia zetu zikaweze kuwa na upendo na umoja tangu siku ndoa zinafungwa mpaka pale ambapo mmoja wetu au sote kwa pamoja tutakapoondoka katika ulimwengu huu. Tunaomba kwa ajili ya ndoa zile ambazo zinapitia changamoto kwa sababu ya kukosekana kwa upendo wa kweli, akaweze kuwaamsha tena, kila mmoja wao akaweze kutambua wajibu wake katika ndoa na maombi yakaweze kuwa sehemu ya maisha ya kila mmoja. Tunaomba hayo katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Ikiwa masomo haya yanakubariki, basi usisahau kuacha like hapo chini, subscribe, lakini pia kuacha maoni yako, lakini pia kuna button ya kushare, unaweza kushare na ndugu jamaa na marafiki. Mpaka wakati mwingine, mpaka siku nyingine. Bye bye.